Na kwingineko, mahakama kuu mjini Eldoret imekataa kumpa dhamana mshukiwa mkuu wa mauaji ya mwanariadha wa masafa marefu Agnes Tirop. Jaji Ruben Nyakundi amesema mienendo ya Ibrahim Rotich wakati wa kisa hicho ndiyo ulimfanya kutomwachilia mshukiwa huyo kwa dhamana.
IbrahimRotich mbele ya jaji wa mahakama kuu Ruben Nyakundi. Rotich alikana mashtaka ya kumuua mwanariadha wa Olimpiki Agnes Tirop mnamo tarehe 12 mwezi Oktoba mwaka jana kwenye mtaa mmoja mjini Iten.
Given the gravity of the offense, given your personal circumstances, given the knowledge you might have for those witnesses who are the key witnesses in this matter, whether you will stay still and say, I shall submit to the law until it is done.
Ombi lake la kutaka kuachiliwa kwa dhamana lilikataliwa na mahakama hiyo kutokana na mwenendo wake. Mahakama hiyo pia imesema Ibrahim Rotich hana makazi yanayofahamika. Jaji Ruben Nyakundi amesema pia ametoa uamuzi huo kwa kutiilia maanani usalama wa mshukiwa huyo. Tirop alipatikana akiwa ameuawa tarehe 13 mwezi Oktoba nyumbani kwake mjini Iten ambako alikuwa akiishi na Rotich.
Ruling ya leo nimeridhika vile judge alifanya kwa niaba ya familia. Tumesema asante na tunadhani haki itatendeka.
Kesi hiyo itatajwa tarehe 22 mwezi Juni mwaka huu. Kwingineko, mahakama kuu imemwagiza mwanasheria mkuu kutoa jibu lake kuhusiana na kesi iliyowasilishwa na hazina ya Mau Mau Original inayotaka kuzuiwa kwa serikali kuingilia mazungumzo kuhusu kulipwa fidia kwa wapiganaji wa zamani wa Mau Mau na serikali ya Uingereza katika muda wa siku 21. Kwenye kesi hiyo iliyowasilishwa na Simon Ngasha, pia wametaka mahakama kutoa mwelekeo wa jinsi fidia hiyo itakavyotolewa. Kesi hiyo itatajwa tarehe 20 mwezi Juni mwaka huu. Wakati huo huo, mahakama kuu imesimamisha kwa muda kushtakiwa kwa mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya kwenye kesi dhidi yake kuhusu ardhi. Gakuya alifaa kushtakiwa siku ya Jumatano asubuhi kwa madai ya kuhusika kwenye njama ya udanganyifu, lakini hakimu alifahamisha mahakama kwamba agizo la kusitishwa kwa muda kwa kesi hiyo lilikuwa limetolewa na mahakama kuu, kwani kesi hiyo inaendelea kwenye mahakama ya kusikiliza kesi za mazingira na ardhi.
We were ordered to extract the order, the High Court orders, then serve this court. That, Your Honor, is the reason as to why the first accused person is not here.
Kesi hiyo itatajwa tarehe 12 mwezi Mei. Bentroy Njue, Darubini.